Chetu. Tunamwendea shetani kwenda kumkemea kwa kinywa cha Mungu. Sema tena amen. Haleluya. Unapoingia kwenye maombezi, mwanangu umekuja hapa, nimekushika. Nayo tamko ule muda, usinione mimi. Ni Mungu anatamka kwa ajili yako. Na ndio maana unaweza ukawa tumbo linauma, na nikakwambia saa hiyo nyamaza, kuna kuuma tumbo. Tumbo linatulia. Sio kinywa changu, ni kinywa cha Bwana. Na nimemtunza Bwana vizuri, na ndio maana natumia kinywa chake kwangu. Haleluya. Kwa hiyo kinywa cha baba wa kiroho ni kinywa cha Mungu mwenyewe. Haleluya. Usihangaike kutafuta kinywa cha Mungu au sauti ya Mungu. Utachelewa. Yaani haitakuja sauti nyingine zaidi ya hii mimi ninayokuambia. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaelekezwa ukasema mpaka Mungu aniambie. Unataka Mungu gani? Mungu anamwambia Musa, nitakufanya uwe Mungu kwa wana wa Israeli. Hawatanitafuta mimi, wakikuona wewe tayari wamemwona Mungu. Ndio maana kufundisha lengo uelewe kwamba kinywa cha baba yako wa kiroho ni kinywa cha Mungu mwenyewe.